نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. أيها الناس، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu azza wa jal, inna lilmuttaqina mafaza, hakika watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, watu hao akhira ni wenye kufaulu. Hutuba ya leo biidhnillah tutazungumzia sifatul muslimi, sifa za Muislamu. Kullu wahidin minna yazumu annahu muslim, kila mmoja miongoni mwetu anadai yeye ni Muislamu. Wa ba'duna yad'i annahum muslimun, na wengine wasiokuwa sie nao wanadai ni Waislamu. Walakin almuslim alhaqiqi, Muislamu wa ukweli ni yule ambaye aliyekuwa ana moja miongoni mwa sifa ambazo tutazitaja leo. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Sasa ikiwa tunajipima ndani ya maisha yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya miamala yetu, tukijiona kuwa hatuna moja miongoni mwa sifa hizo, basi tufahamu kwamba inahitaji Muislamu arejee kwa Allah, alete toba na ajifunge na sifa hizo ili aweze kufahamika kuwa ni Muislamu wa kweli. Ayuha nnas, yatamayazu almuslim an ghairihi bisifati wal akhlaq, anajitofautisha Muislamu na wasiokuwa Waislamu kwa sifa mbalimbali za Kiislamu wal akhlaq, na tabia mbalimbali zilizoelekezwa na Uislamu. Hii ndio tofauti baina almuslim wa ghairi almuslim, kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Imma asiyekuwa Muislamu Yahudiyan au Nasraniyan au Budhiyan au Hindiyan.
Asiyekuwa Muislamu ni Myahudi au ni Mnasara au ni Muhindu au ni Mmajusi au mwingineye. Lakin yatamayazu almuslim an ghairihi bisifati wal akhlaq, kitakachomtofautisha baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu wa dini nyingine ni tabia na sifa alizokuwa nazo huyo Muislamu. Allati amarana Allah azza wa jalla bitahalli biha wa ala kulli muslimin an yakuna an dirayatin bihadhihi sifati wal akhlaq hatta yattasifa wa yatahalla biha. Sifa ambazo Muislamu na tabia ambazo Muislamu amarana Allah, ambazo ametuamrisha sifa hizo Allah subhanahu wa ta'ala, na ametuamrisha Allah tabia hizo njema tuwe nazo Waislamu, bitahalli biha, mtu aleleke na sifa hizo na tabia hizo njema alizozielekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila Muislamu an yakuna ala dirayatin bihadhihi sifat, kila Muislamu anatakiwa an ya'lama, kujua, an yakuna indahu khibra, awe na mazingatio na ufahamu juu ya kuzifahamu sifa hizo na tabia hizo ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo, ili yeye asifike hata yatasifa wa yatahalla biha, ili aweze kusifika na sifa hizo na tabia hizo, kadhalika aleleke ndani ya tabia hizo na sifa hizo. Ayuha nas, Muislamu akiwa na sifa hizo, akiwa na tabia hizo, huyo nusamihi, tunamuita almuslimu alhaqiqi, kwamba huyo ni Muislamu wa uhakika. Aksi ala dhalik, kinyume cha hivyo tutamuita kwamba ni Muislamu feki, si Muislamu wa hakika, kwa sababu hajaleleka kwa tabia hizo ambazo tumeelekezwa na Uislamu. Wa min hadhihi sifati ayuha nnas, na miongoni mwa sifa hizo ambazo Muislamu anatakiwa awe nazo, awalan alhaya, ni mtu kuwa na aibu. Muislamu mahama kan, vyovyote atakavyokuwa, lakini kwake yeye kuwa na aibu na haya ni moja miongoni mwa sifa za kumtambulisha kuwa yeye ni Muislamu. Inna alhayaa maziyatun islamiyatun likulli mu'minin mukhlisin al-iman lillahi ta'ala kama innahu khuluqun. Haya, aibu, Muislamu kuwa na aibu, tamam wa kamal wa fadila, huo ndio ukamilifu wake wa Uislamu wake, na ndio ubora wa yeye kuwa bora kuliko mwingine asiyekuwa Muislamu, kwa kuwa yeye muumini ameitakasa imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuwa ndiyo tabia anayotakiwa kuleleka nayo tabia hiyo. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallama juu ya masala mazima ya kumwelekeza Muislamu kuwa na tabia nzuri na kuwa na sifa nzuri, sifa ya aibu, kuwa na haya, inkana, ikiwa mtu huyo ni mwanamume au ni mwanamke, ndani ya jamii anaoishi anatakiwa afungamane na haya, awe na aibu. Akiwa na sifa hiyo, huyo ndiyo anajulikana kwamba ni muumini au ni Muislamu wa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna likulli dinin khuluqa wa khuluqul islam alhaya. Inna likulli dinin, hakika dini yoyote ile unayoiona duniani, ikiwa ni dini ya Kiyahudi, ni dini ya Kinaswara, ni dini ya Kimajusi, ni dini Mwanadini uwe ni mwanadini wa dini hiyo ya Kinaswara, kuna tabia zake unatakiwa uwe nazo. Kama ni dini ya Kiyahudi, kuna tabia zake unatakiwa uwe nazo. Khuluqa, tabia. Wa khuluqul Islam alhaya. Lakini tabia ya dini ya Kiislamu ni Muislamu kuwa na haya. Muislamu akiwa na haya, hiyo ni moja miongoni mwa tabia ya dini ya Kiislamu. Sasa utachagua ipi? Kuwa na haya au kutokuwa na haya? Kutokuwa na aibu au kuwa na aibu? Ukiwa na aibu, wewe umejifunga na moja miongoni mwa tabia za Kiislamu. Lakini usipokuwa na haya au aibu, umejifunga na moja na kufuata moja miongoni mwa tabia za dini nyingine, sio kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul ilmi wanasema walilhaya arba'at anwa, na haya anayotakiwa kuwa nayo Muislamu iko ya aina nne. Muislamu vyovyote atakavyoishi atazame vitu vinne, haya za aina nne, lazima aone aibu katika vipengele vinne. Al-awwal, al-hayau ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapoishi Muislamu anatakiwa aishi akiwa anamuona aibu Allah subhanahu wa ta'ala, anamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo haya ya juu zaidi kuliko haya zote zilizobakia. Muislamu akiwa na haya, akimuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amefaulu. Haya maeneo mengine yaliyobakia, aina nyingine tatu zilizobakia, kwake yeye ni rahisi kuzitekeleza. Lakini mtu akishindwa kuwa na haya na Allah subhanahu wa ta'ala, mengine yote yale hawezi akawa ni mwenye kuyaonea aibu. Alhayau ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ahlul ilmi, wamesema ahlul ilmi kuhusiana na haya, utamjuaje au mtu atajitathmini vipi kwamba yeye ana haya, kwamba anamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala? Hum yaqul ru'yatul abdi ala Allah wa ru'yatu taqsir fi nafsihi fayatawalladu bainahuma halatan tusamma alhaya. Mwanadamu kama mwanadamu, ru'yatul abd ni yule mwanadamu kule kuona kwake ala Allah, kuona utukufu na ukamilifu wa Allah ndani ya fikira zake, akafikiria akaona kuwa Allah ni mkamilifu, Allah ni mbora, Allah ametukuka, kuona ukamilifu wa Allah ndani ya nafsi yake. Wa ru'yatu taksir fi nafsihi, na kuyaona mapungufu ya nafsi yake, kuwa yeye ni binadamu, ni mpungufu, hana ukamilifu, lakini Allah ni mkamilifu. Fayatawallad bainahuma, kwa mitazamo miwili hiyo, kuona ukamilifu wa Allah na kuyaona mapungufu ya nafsi yake, fayatawalladu bainahuma halatan tusamma alhaya. Kwa viwili hivyo ndiyo kunazalika kitu kimoja ambacho kitu hicho ndo kinaitwa haya, aibu. Lakini ukimwona mwanadamu yeye hayaoni mapungufu ya nafsi yake, siku zote anajiona yeye ni mkamilifu, hakosei, anapatia siku zote. Fahamu huyo kitu kinachoitwa haya, aibu ndani ya nafsi yake hakipo, kwa sababu sharti miongoni mwa masharti ya kupatikana haya ndani ya nafsi ya mwanadamu ni mtu ru'yata al-abd ala Allah, ni kuyaona makamilifu ya Allah na kuona mapungufu ya nafsi yake. Wengi miongoni mwa wanadamu sie tunaona ni wapatiaji siku zote, hatuna mapungufu. Mapungufu anapata mwingine asiyekuwa wewe, wewe ujiona kuwa umekamilika. Tufahamu, tukiwa na mitazamo hiyo tumekosa haya ndani ya nafsi zetu. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaa rajulun ila nabii, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqal, Akasema yule bwana kumwambia Mtume, ausini, niusie ewe Mtume wa Allah, nipe wasia, nimekuja kwako, hebu nipe wasia, ausini ya Rasulullah. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usika an tastahi, ninakuhusia mimi wewe kuwa na haya, yani nafsi yako iwe na aibu, min Allah, kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tastahi min arrajuli as-salihi min qaumik, kama unavyomuona aibu na kumstahi na kumheshimu mtu mwenye heshima, mtu mwema katika kaumu yako, katika watu wako. Ndani ya jamii kuna kuwa na watu ambao wana heshima zao, ni watu wema. Kwa kadri unavyoona, unavyomheshimu na kumwona haya yule ambaye ana heshima zake katika jamii yako, vile vile muone haya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa Allah ana manzila ya juu ya kuonewa haya, lakini wallahi ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, binadamu wa leo mtu anaweza akamuona haya kiumbe mwenzake kuto kuyafanya maasi mbele yake, lakini akiwa peke yake anafanya maasi, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yaraa, Allah anamuona kwa maasi yake anayoyafanya, huku si kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii amesahihisha mwanawachuoni al-muhaddith al-Imam al-Albani rahimahullah. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, man istahya min Allah inda ma'siyatihi istahya Allahu min uqubatihi yawma yalqahu, mtu ambaye atamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala duniani kwa maasia ambayo anayotaka kuyafanya. Unataka kufanya maasia ya aina yoyote, ukasita kuyafanya maasia hayo kwa kuona kwamba yupo anayekuona ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, istahaya Allahu min uqubatihi yawma yalqahu, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuona haya siku utakayokutana naye siku ya Kiyama, atakuona haya kukuadhibu, kwa sababu duniani ulimuona haya kuyafanya maasi, ulimwogopa yeye ukamwona haya. Allah subhanahu wa ta'ala, istahaya Allahu min uqubatihi yawma yalqahu, Allah naye atakuona aibu siku ambayo utakutana naye kesho akhera, ikiwa unastahili kuadhibiwa. Waman lam yastahi min Allah inda maasiyatihi lam yastahi Allahu min uqubatihi, na yule ambaye duniani itakuwa hamuoni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwasi, Allah naye hatomuona haya akhira kumwadhibu. Kwa kuwa duniani ukumuona haya Allah, ulikuwa unayafanya mengi miongoni mwa maasi, ukuwa na aibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye Allah kesho akhira hatokuonea aibu, atakuadhibu. Hii ni aina ya kuona haya Muislamu. Uislamu wa mtu ukamilike, anatakiwa amuone haya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya maasi, juu ya matukio mbalimbali yanayokwenda kinyume na taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi surati Al-Mulk aya 12, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika ya watu ambao wanamuogopa Mola wao na kumheshimu na kumuona haya, bil ghaib, kwa yale mambo yaliyofichikana ambayo mwanadamu hakuyadiriki kuyaona wala hakuyafahamu. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watu wa aina hiyo watakuwa na msamaha na watakuwa na ujira mkubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadullah, hali hii ya kuona haya, kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala ni hali ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo. Kila ukitaka kufanya maasi mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, acha kufanya maasi yako, maasi yoyote unayoyatambua wewe. Tazama salafu na salih rahimahumullah, wanawachuoni wema wa kisahaba Tazama jinsi gani walivyokuwa wao wanaichukulia hali ya kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wanaleta ndani ya matendo yao ya nafsi zao, pia mengine wanajizuilia kwa sababu ya kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad warada anna Ibn Abbas, imepokelewa hakika Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, kana yakhtasilu wa huwa yartadi thawban khafifan hayaan min Allah an yatajarrad. Abdullah ibn Abbas sahabiyun, sahaba mashhur Abdullah ibn Abbas, yani mpaka kwenye matendo yake ambayo kwake yeye ameelekezwa ayafanye, lakini alikuwa anamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Ibn Abbas kana yaktasil, pindi anapooga Ibn Abbas josho lake ima ni josho la lazima au josho ambalo si la lazima. Wa huwa yartadi thawban khafifa, alikuwa anafunga nguo yake nyepesi katika sehemu zake za siri, anajifunga kabisa, yani anaoga hali ya kuwa ana nguo amevaa. Kwa nini? Hayaa min Allah, hali ya kuwa anamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata sehemu yake ya siri hataki Allah aione, pamoja na kuwa Allah anaona, hata ukifunika nini Allah anaona, lakini kwa heshima ya Abdullah ibn Abbas anapomuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, kana alikuwa yartadi, alikuwa akijifunga nguo ikiwa anahitaji kuoga. Sisi hatuyafanyi hayo. Mtu anapokwenda kuoga anajiachia, lakini hawa masahaba walikuwa wanaona kujiachia, pamoja na kuwa hakuna uharamu, lakini yeye anaona kujiachia, aoge mtupu mtupu tu kama alivyo, anaona kwake yeye ni kumkosea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa, vipi mwanadamu akiwa na maasi Allah? Ni bora zaidi mtu kujiepusha na maasi, huku ni kutokumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Si huyo tu, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu anasema, wallahi inni la adha thawbi ala wajhi fi al-khala hayaa min Allah. Anasema mimi nilikuwa nikiingia bafuni kuoga, nilikuwa nafunga nguo kwenye uso wangu, hayaa min Allah, ninamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anafunga uso, Ibn Abbas anafunga sehemu zake za siri, Abu Bakar as-Siddiq anafunika uso wake, haya min Allah, hali ya kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mtu unamwasi Allah, huna hata aibu wala haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Uthman ibn Affan la yaqimu sulbahu inda al-ihtisal hayaa min Allah, ilikuwa hausimamishi sawa uti wake wa mgongo kama hivi nilivyosimama mie, ikiwa anaoga hayaa min Allah, hali ya kuwa anamuona haya Allah, bali yeye alikuwa akiinama, akiwa anaoga anainama, anaficha sehemu yake ya siri, pamoja na kuwa Allah anamuona, kwa heshima ya kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe na mimi leo unafanya maasi ya waziwazi, acha ya kujificha ambayo Allah amekustiri, utajiumbua mwenyewe kwa kuyasema, lakini watu wanafanya jahara kabisa maasi, wanamwasi Allah waziwazi, hawana aibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, yawman min al-ayyam, siku moja jaa rajulun ila al-Husayn ibn Ali, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Husayn ibn Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhuma, faqal, akasema huyo bwana kumwambia Husayn, ana rajulun asi wala asbir an al-ma'siyah fa'idhni, mimi ni mtu ambaye nafanya maasi sana, kila maasi unayoyajua wewe mimi nayafanya. Huyu bwana anamsimulia Al-Husayn ibn Ali, wala asbir an al-ma'siyah, na mimi sina subira bwana kwenye maasi, nikiona maasi tayari nimefika na yatekeleza, sina subira kabisa kwenye maasi.
Siachi maasi ya kuyafanya na wala sina subira. Likitokea mimi nafanya maasi, hebu nipe mawaidha, niwaidhi wewe Hussein ibn Ali, nipe mawaidha ambaye atanifanya niachane na maasi, nikae mbali na maasi. Madha qala Hussein ibn Ali? Faqala Hussein ibn Ali, if'al khamsa waf'al ma shi'ta, hebu fanya mambo matano, alafu ukimaliza kila jambo, ukimaliza fanya na jambo jingine, au fanya uwezavyo. Akamwambia huyu bwana, akasema hati haya, nieleze haya mambo matano ambayo nastahili kuyafanya mimi. Qala Hussein, la taqul min rizqi llah wa adhni bima shi'ta, usile riziki ya Mwenyezi Mungu. Yani wewe usile riziki ya Allah, mmea wote au mazao yoyote unayoyaona hapa ardhini usiale, kwa sababu hii ni riziki inayotoka kwa Allah. Kisha ukiacha kula hivyo vyakula, hiyo riziki ya Allah, wadhnib ma shi'ta, fanya dhambi uwezavyo, fanya maasi unavyoweza, lakini hii riziki ya Allah usile. Yule bwana alipoambiwa maneno yale akasema, vipi itawezekana vipi? Aina akul wa kullu ma fi lkauni min rizqihi, nitakula nini sasa? Kwa sababu hivi vyote vilivyopo juu ya dunia vinatoka ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe leo unaniambia nikale riziki isiyokuwa ya Allah, ni riziki gani nitakula hiyo? Ikawa amempa hilo neno la kwanza. Alipompa neno hilo akaona, akajibu kwamba kumbe riziki zote zinamilikiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Husaini akamwambia jambo la pili, ukhruj min ardi llah wa adhnib ma shi'ta, toka katika hii ardhi ya Allah, tafuta ardhi yako wewe au ardhi ya jamaa yako unayemjua wewe, sababu hii ardhi ni Allah, ni ya Allah. Itoka, nenda katafutia ardhi yako, alafu nenda kafanye madhambi, nenda kafanye maasi huko sehemu nyingine. Huyu bwana akasema, kaifa wala takhfa ala Allahi khafia, vipi tena? Kwa sababu popote nitakapokwenda hakuna ambacho nitakifanya ambacho kitafichikana na Allah asikijue, lazima atakijua tu. Niambie jambo jingine la tatu, lakini hili la pili nimeshakwama. Akamwambia la tatu, utlubu mawdi'an la yaraka Allahu fihi wa adrib ma shi'ta, nenda katafuta sehemu ambayo Allah hatakuona hata kidogo, alafu nenda kafanye dhambi zako, kajifiche sehemu ambayo unayojua kwamba Allah hatakuona, sio binadamu, Allah hatakuona, alafu nenda kafanye dhambi unavyoweza. Huyu bwana akasema, hadhihi a'dham min tilka, hili uliloniambia hili la tatu, hili ni kubwa zaidi kuliko haya yaliyotangulia. Hili ni kubwa, haiwezekani mimi niende nikafanye dhambi sehemu nyingine alafu Allah asinione. Akamwambia jambo jingine, idha jaaka malakul maut fadfa'hu an nafsika wa adhnib ma shi'ta. Sasa jambo la nne, akija ule malakul mauti amefika, anataka kuchukua roho yako, mzuie, jikinge naye, mwambie rudi, roho yangu niachie, alafu nenda kafanye madhambi yako vyovyote unavyotaka. Mambo matano uyafanye, alafu waamal ma shi'ta waf'al ma shi'ta. Huyu bwana akasema hadha muhalun, jambo hili haliwezekani, ni muhali. Malakul mauti ametumwa aje kwangu atoe roho, alafu nimzuie asitoe roho, hilo jambo haliwezekani. Husaini ibn Ali akamwambia jambo la mwisho la tano, idha dakhalta an-nara fala tadkhul fiha wa adhini ma shi'ta, pindi sasa umehukumiwa wewe kuingia motoni, usiingie Goma, alafu mtafute wa kukupa idhini wewe kuingia, mtafute fulani yeye. Sasa haya naambia niingie au usiingie? Wewe Goma usiingie kwenye moto. Alipoambiwa neno hilo, huyu bwana akamwambia Hussein ibn Ali, hasbuka, panatosha hapo ulipozungumza, hapo panatosha ulipofika. La yarani Allahu ba'da al-yawmi fi ma'siyatin abada, hapo panatosha. Kuanzia leo Allah hatoniona mimi katika jambo la maasi hata mara moja.
Sitafanya tena maasi ya milele mpaka nitatoka katika ardhi hii. Tazama mazungumzo haya baina rajul wa Hussein ibn Ali. Huyu bwana alikuwa ni mwenye kukithiri kuyafanya maovu, maasi, hana haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako miongoni mwetu sisi Waislamu, haya hii hatuna haya na Allah. Mtu anaona kufanya maasi na kujisifu kwake yeye ni jambo la fahari katika dunia hii, hana aibu kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii hiwar ya mazungumzo ambayo imefanyika baina rajul wa Hussein ibn Ali ni funzo kwetu kwamba tunatakiwa tujiweke mbali na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuone aibu Allah kwa maasi yetu tunayoyafanya. Qala al-allama Muhammad Atiyah rahimahullah, al-haya'u min Allah ta'ala ahaqu wa awjabu min al-haya'i min an-nas. Kumuona haya Allah ni jambo linalopendeza zaidi na ni jambo la lazima kuliko mtu kuwaona haya wanadamu wenzake. Afadhali ukose haya kwa wanadamu wenzako kuliko kukosa haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, dhukira anna ba'd as-salaf, imetajwa hakika baadhi ya salaf, kanu yumayizu ahadi tullab, walikuwa wakiwapambanua na kuweza kuwatambua wanafunzi wao waliokuwa ni dhakiyun, waliokuwa na akili nyingi zaidi ya kutambua masala kuliko wengine. Kipimo baadhi hao ya salafu saleh, siku moja waliwaita vijana wao wanafunzi wao. Alipowaita wanafunzi wake salafu saleh, akawapa kila mmoja ndege na kisu. Chukua ndege huyu, chukua kisu hichi, nenda katafute sehemu yoyote ambayo unayoona wewe hakuna atakayekuona hata mtu mmoja, alafu mchinje huyu ndege. Wakaondoka kila mmoja na ndege wake, wanafunzi wale na kisu. Siku ya pili wakarejea. Waliporejea wote wameshawachinja ndege wao, isipokuwa mwanafunzi mmoja tu. Alipofika akaulizwa na mwalimu wake, kwa nini wewe hujachinja huyu ndege wako? Ikiwa wenzako wote wameshachinja hawa ndege, wewe kwa nini hujachinja? Na mimi niliwaambia muende sehemu ambayo hakuna yoyote atakayewaona, sio mtu yoyote ambaye anaweza kuwaona mkiwa mnachinja. Wewe kwa nini leo umenijia na kisu chako na ndege yuko hai, wenzako wamechinja? Kwa nini umekaidi amri yangu? Nipe majibu. Mwanafunzi yule akamwambia shekhe wake, mwalimu wake, akamwambia, mimi nimekwenda huku na kule, kila sehemu niliyofika nimeona hakuna sehemu ambayo naweza kuchinja huyu ndege nisionekane na yeyote, lazima nitaonekana. Mwalimu yule akamwambia, wewe ninakupenda kwa ajili ya Allah, kwa sababu hakuna yeyote ambaye hawa wote waliochinja yupo aliyewaona ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe umefahamu kwamba Allah yupo na ataniona, ndio ukaacha kuchinja. Anta dhakiyun, wewe ni mwanafunzi mjanja mwerevu, ninakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu na saleh wakitaka kuwabainisha wanafunzi wao kwenye halka zao, nani ni mjuzi zaidi kuliko wengine, wanatumia njia kama hizo. Na tufahamu vile vile tunapofanya maasi ama ni yoyote tunayoifanya, Allah yupo anatuona. Hata ujifiche wapi, mchukue binti ya watu, nenda kazini naye Arusha, Allah yupo atakuona. Kama sisi hatutakuona, labda watu waliokuwa Arusha hawakujui kwamba wewe ni fulani unatoka Kondoa, lakini Allah yupo anakufahamu. Wewe ni fulani unatoka Kondoa, sijui wapi wapi, anakufahamu mpaka nasabu ya wazee wako. Kwa hiyo kufanya maasi, mtu anatakiwa muone haya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomuona haya Allah, basi Hakika wewe itakuwa umejenga sifa miongoni mwa sifa yako Muislamu. Sifa ya pili, alhayau maa rasulillah, ni mtu kuwa na haya kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakuna biiktidaa bihi, ni mtu kumfuata mtume kwa yale aliyoyaelekeza, watibai awamiri, na kufuata maamrisho yake, wajtinabi nawahi, na kuacha makatazo yake, wa mahabbatihi wa kathratu salati alayhi, na kumpenda mtume na kukithiri kumsalia mtume sallallahu, kukithirisha kumsalia mtume sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika nini? Ni moja miongoni mwa sifa ya Muislamu ambayo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, ayuha nas, miongoni mwa sifa, katika sifa nne Muislamu anatakiwa kuwa nazo, alhayau bilkalam, ni mtu kuwa na haya wakati akiwa anazungumza maneno yake. Hadithi imepokelewa na Adi bin Hatim radiyallahu anhuma qala anna qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu nyie wanadamu, illa enyi waumini, illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu turjuman, isipokuwa kila mmoja kesho akhira sayukallimuhu Allah au sayukallimuhu rabbuhu, atasemeshwa na Mola wake. Kila muumini kesho akhira atasemeshwa na Mola wake, masemezano ambayo laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna kati ya huyo msemeshwaji na kati ya Allah anayemsemesha mkalimani, kwa maana kwamba watakuwa lugha zao wanaafikiana. Anaulizwa na Allah na anajibu kwa lugha atakayoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanzur ayman minhu fala yara illa ma qaddam, mwanadamu hapo atatazama kulia kwake, hataona chochote katika kulia kwake isipokuwa yale aliyoyatanguliza aliyoyafanya akhira, yakiwa ni ya kheri. Wayanzur ashama minhu fala yara illa ma qaddam, na atatazama kushoto kwake, hakuna atakachokiona isipokuwa kile alichokitanguliza duniani miongoni mwa mambo maovu. Wayanzur baina yadayhi fala yara illa an-nar tilqaa wajhihi, na anapotazama mbele yake hana atakachokiona chochote isipokuwa atauona moto uko mbele ya macho yake. Sasa kama ni mtu mwovu, moto unamuhusu. Kama ni mwema, atahofika kwa ule moto aliouona na kusikitika na kufurahi yale aliyoyatenda duniani ya kheri. Hakumwasi Allah, alikuwa anamuona haya Allah. Ndiyo Mtume akasema, fattaqu nara, uogopeni moto yenyi wanadamu, walau bishiqqi tamratin, japokuwa ni nusu ya kokwa ya tende. Faman lam yajid, na ambaye hatoweza kuyafanya ya kheri mengi, fabikalimatin tayyiba, basi ajilazimishe kuzungumza maneno mazuri. Unapozungumza maneno mazuri, wewe umekuwa na haya, una haya, lakini wewe maneno yako ni matusi. Moja, mbili, tatu, tusi. Kumwita mwenzako unamuita kwa jina la matusi. Una haya wewe katika maneno yako wala mazungumzo yako. Kwa kukosa haya hivyo, kesho utahukumiwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho, ayuha nnas, alhaya fi lmuamalat maa nnas, ni mtu kuwa na haya akiwa yupo katika mizunguko ya kufanya kazi miamala mbalimbali na watu. Wayakunu biidhhar khuluq alislam alhaqiqi, mtu unapofanya kazi na wenzako amali yoyote, basi udhihirishe tabia ile njema ya Kiislamu, huruma, tarahum bainahum, kuhurumiana. Sio unakuwa moyo wako mgumu, unamuona mzee kikongwe upo naye unafanya naye kazi, unashindwa kumwambia mzee pumzika, moja nifanye mie, aliyekuzidi umri mdogo kuliko wewe. Tarahumu iwepo, udhihirishe ule Uislamu wako na tabia yako njema. Huku ndio tunasema alhaya fil muamala au fil muamalat maa nnas walibtiadi an nifaq wal akhlaqi adhamima, na mtu ajiepushe na unafiki, urongo na yanayofungamana na hayo. Pia anakuwa na tabia mbaya, ajiepushe.
Muislamu akiwa na hizi sifa nne tulizozitaja, yeye tayari anaitwa ni Muislamu alhaqiqi, Muislamu wa kweli. Kinyume chake anaitwa ni Muislamu feki. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Usikum marratan thaniya wa usi binafsi bitaqwa Allah. Enyi watu, amma ba'd, enyi watu, nakuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa radi an al-khulafai al-arba'a Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiallahu anhum ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma atina imanan kamila. Allahumma ighfir dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi alkafirin. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almujahidina fi kulli makan. Allahumma shattit shamla alkafirin. Allahumma mazziq jam'ahum.